Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni Agasti 14, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate, Sullivan Provost Schools, KD Car Accessories. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Na hongera sana kwa klabu ya Simba Sports kwa sababu sasa hivi wana ngao ya 10 tangu ambapo ilipoasisiwa 2001, wana jumla ya ngao ya jamii 10. Hivyo kwenye ngao ya jamii Simba Sports Club ndio klabu ambayo imechukua mara nyingi. Da Young Africans mpaka sasa na makombe ya ngao jamii makombe 7. Kama jana wangechukua wangekuwa na makombe 8 mpaka hivi sasa. Leo magazeti yote yameangazia vichwa vya habari vikubwa sana kuhusu fainali ya jana, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ambapo Simba imevuna magoli matatu ya penalty dhidi ya bao moja la penalty, ambapo mechi iliisha bila bila, yani bila kufungana na kwenda kwenye mikwaju ya penalty na Ali Salim akiwa shujaa. Leo tuko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani, na gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo na burudani. Na bila kupoteza time, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Gazeti Mwanasport leo Agasti 14, 2023 linasema kwamba heshima imerudi, heshima imerudi, Simba yabeba ngao, Ali Salim awa shujaa. Simba yabeba ngao, Ali Salim awa shujaa. Baleke aizima Yanga, Maxi yao balaa tupu. Baleke aizima Yanga, Maxi yao balaa tupu. Tunaona jana Ali Salim akitoa mikwaju ya penalty, na hii ilianza tangu ambapo walipocheza na Singida Fountain Gate FC, aliweza kutoa mkwaju wa penalty. Kipa ambaye amekuwa na matumaini makubwa sana kwenye klabu ya Simba Sports Club hivi sasa pamoja na mashabiki kiujumla. Lakini pia upande wa Jean Baleke tukiona anapata penalty ya mwisho. Max yao, hawa ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakionyesha uwezo mkubwa sana jana, Yanga wakiukamata mchezo kwa asilimia kubwa, na watu wengi walijua kwamba mchezo wa jana Yanga wanaomaliza mapema kutokana na aina ya mchezo ambao amecheza na Simba wakizidiwa katika dakika 90 za jana, lakini Mungu alikuwa upande wao wakati wa matuta au wakati wa penalty. Dakika 45 za kibabe na kiduku, dakika 45 za kibabe na kiduku, kurasa 12 utakupa habari kamili gazeti Mwanaspoti. Malimao hao First League, Malimao hao First League, ukurasa wa pili utakupa habari kamili. Azam FC yajipigia Singida, Azam FC yajipigia Singida. Tunaona jana wanapata nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii ambapo wanapowafunga Singida Fountain Gate FC, mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 9 alasiri pale Mkwakwani Tanga. England mambo ni moto, England mambo ni moto, ni gazeti Mwanasport leo linaandika hivyo Agasti 14, 2023, siku ya Jumatatu, kata kiu ya burudani. Lakini ratiba pale inaonekana ikiwa Manchester United Wolves ni saa 4 usiku. Habari picha kubwa ni klabu ya Simba kunyakua ngao ya jamii, ndiyo habari leo Mwanasport nimehitimisha hivyo. Gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo unasema kwamba Salim shujaa Simba akibeba ngao Tanga. Salim shujaa Simba akibeba ngao Tanga, golikipa wa Simba Sports Club akiibuka shujaa kwa mikwaju ya penalty ambayo ameweza kuitoa mkwaju wa Yao Kouassi, lakini pia tuliona akikosa penalty Khalid Aucho. Adaka penalty tatu na kurejesha furaha Msimbazi. Adaka penalty tatu na kurejesha furaha Msimbazi. Habari kamili inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku ya leo. Safari ya ubingwa 2023 2024 imewadia. Safari ya ubingwa 2023 2024 imewadia. Ligi Kuu Tanzania Bara bila shaka inaenda kuanza. Arteta atoa sababu kumbakisha Timber. Arteta atoa sababu kumbakisha Timber leo Agosti 14, 2023. Nipashe litakupa habari kamili, na ndivyo ambavyo namaliza kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo Agasti 14, 2023 linasema kwamba Simba yaanza kubeba mataji. Simba yaanza kubeba mataji. Taji la kwanza ambalo Yanga alikuwa analitetea, tunaona Simba Sports Club akiwa tayari msimu huu 2023 akiwa amelibeba, na inaonyesha habari picha kubwa, washindi wa ngao ya jamii 2023 Simba Sports Club, wana lunyasi, wana Msimbazi. Habari kamili utaikamata kwenye gazeti ya Habari Leo. Azam waambulia nafasi ya tatu. Azam waambulia nafasi ya tatu, bila shaka inafahamika hiyo. Azam jana wamemchapa Singida Fountain Gate FC. Lady Jaydee aandaa tamasha la shukrani, ukurasa 21 una habari kamili. Iko vipi? Unaweza kukamata gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo ukajipatia habari kamili. Nimemaliza kwenye magazeti leo, nilikuwa na magazeti matatu: gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Habari kamili, kamata nakala ya magazeti husika ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Naitwa Babu Ali, nitakuletea hisia za mashabiki muda si mrefu, vile ambavyo mtaani wana react. Tunafahamu Simba, Yanga ndio timu ambazo zinabeba mashabiki wengi sana na hisia zinakuwa kubwa sana mtaani. Yawezekana jana kuna mtu ambaye amefungwa, labda shabiki wa Young Africans, na hata kula hajala mpaka sasa hivi bado, hata kuwasha simu pengine anaona noma au kutoka nje, kutokana na vile ambavyo amejiweka kwa wapinzani wake mashabiki wa Simba Sports Club. Mtaani kuna mengi sana, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Hivyo hivyo tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kama JR Mtita TV, kwenye Facebook ni JNR Mtita TV na Instagram ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na shule ya bweni ya Volana Sullivan Provost Schools ambayo inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne, na nafasi za usahili kwa ajili ya kidato cha kwanza tayari zipo, nafasi za kuhamia pia zinapatikana. Sifa ya shule hii kwanza inapatikana Kibaha mkoani Pwani, sehemu ambapo pako tulivu kabisa. Ina walimu wenye weledi, wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri hapo ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Ina michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Wahi leo nafasi ili uweze kupata elimu bora kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuona picha pamoja na video kwa jina moja la Sullivan Provost Schools, na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa sababu kila siku zinavyoenda na teknolojia inazidi kukua. Chagua elimu ambayo inaenda sawa na teknolojia. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wanapatikana Kigamboni pale Ungindoni, kituo kinaitwa Madam Cash. Kama unatokea feri unapanda gari ya Toa Ngoma, shuka Madam Cash Ungindoni pale utaona ofisi zao. Ukiwa unashuka mkono wa kushoto kuna ofisi zao za JSM Real Estate na bango kubwa likiwa linaonyesha. Wana miradi Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kwa Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole, unapata kiwanja leo hii siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Kigamboni wana mradi Mwasonga, siku ya mita moja ujipatia kiwanja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Pia wana mradi pale Kigamboni Cheka, unaweza kujipatia kiwanja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania siku ya mita moja. Lakini pia kwa Vikindu Mkuranga kuna viwanja vya bei rahisi kabisa na bei nafuu. Siku ya mita moja ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Na viwanja hivi viko katika maeneo mazuri, vimepimwa, barabara tayari zimechongwa, huduma za kijamii zote zinapatikana. Unaweza kutembelea ukurasa wa kijamii wa Instagram wa JSM Real Estate kwa jina moja tu la JSM_real_estate. JSM Real Estate ni matajiri wa viwanja. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.